Kumeibuka mvutano katika baraza la madiwani ya halmashauri ya wilaya Kibaha mkoani Pwani baada ya upande mmoja wa madiwani kukataa ombi la mbunge wa jimbo hilo Hamoud Jumaa aliyeomba apatiwe gari moja kati ya mawili ya kubeba wagonjwa ili ampe rafiki yake aliyeko mkoani Tabora. Upande mwingine wa madiwani umeunga mkono hoja hiyo kwa madai kuwa kwa vile Jumaa ndiye aliyenunua na kuikabidhi halmashauri hiyo hivi karibuni, basi pia ana uwezo wa kulichukua tena na kulipeleka popote anapotaka yeye na Kibaha isihoji.
Mbunge atatoa maelezo vizuri na sisi tutaridhia, hata kama hatutaridhia. Niombe hiyo gari kama itatolewa, tuombe taarifa itolewe kwenye serikali. Naamini mkoa unajua kuna ambulance mbili ambazo zimetolewa na mbunge. Naamini waziri mwenye dhamana ya zile ambulance anatambua kuwa Kibaha vijijini tuna ambulance tatu zilizogawiwa kwa mkoa wa Mheshimiwa Mbunge, ikiwepo moja ya kutoka Wizara ya Afya na mbili tukiwa tumekabidhiwa na Mheshimiwa Mbunge. Yawezekana Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana natoa wasiwasi hiyo iwepo kule kwenye mikao ijayo hapa karibuni, sisi Kibaha vijijini tukaonekana mahitaji yamepungua, tusiingie kwenye ule mgao.
Nilipokea hili jambo kwa furaha sana, na tukiwa na wananchi na tukawakabidhi magari matatu. Leo hii taarifa ya Mheshimiwa mbunge kwamba tutoe gari moja tupeleke Tabora, kwa kweli mimi sikubaliana nalo. Tutakuwa tunachekesha wananchi na wote wanaotusikiliza kwa ujumla, itakuwa nimechekesho. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi siko tayari na hilo. Mheshimiwa mbunge kama anaona huruma kwenye wilaya hiyo, awapelekee magari mengine kama alivyotuletea haya hapa.
Gari hilo linalohitajika kuchukuliwa na Jumaa na kulipeleka Tabora kwa rafikie ni SM 11995 ambalo ni miongoni mwa magari matatu yaliyokabidhiwa Julai 24 mwaka huu na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kwenye mkutano mkubwa wa hadhara huko Mlandizi Kibaha, ambapo kati yake mawili yamenunua Jumaa na moja limetolewa na Rais.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme Mheshimiwa mbunge ameleta vitu vingi ndani ya halmashauri yetu katika kusaidia wananchi wa Kibaha Vijijini. Alileta vifaa tiba kwenye mahospitali yetu, lakini hajawahi kuandika barua ya kuomba vifaa tiba hata kimoja. Ameleta vitabu, hajawahi kuandika barua ya kuomba, na leo ametuletea magari. Lakini mpaka kafikia hatua ya kuandika barua na kuomba, lipo jambo ambalo naye limemkamata koo. Hatuwezi kujua hizi shughuli tunazozifanya, mahusiano pia ni jambo la msingi sana. Inawezekana ukatoa leo, lakini ukaingiza kikubwa zaidi ya hicho unachokitoa. Kwa hiyo hizi kazi nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafanya kwa ajili
Anaona shida ya mwenzie naye nzito, akakubalia, ngoja nimezitoa, lakini ngoja nikae nao zangu, pengine itawezekana nitakuletea. Sasa hii niseme kama kuna tatizo.
Akitimisha hoja hiyo, Jumaa amesema sio kwamba amekurupuka kuomba kulichukua gari hilo, bali ana maana yake ambayo hakuweka bayana zaidi ya kusema kuondoka gari hilo kwenda Tabora ni hatua mojawapo ya Kibaha kuendelea kupata misaada mingi zaidi ikiwemo gari zingine mbili za wagonjwa.
Kijua na mnanikatisha tamaa katika namna moja au namna nyingine, mnanikatisha tamaa katika namna moja ama namna nyingine. Hata mimi ndani ya nature yangu, ukiniangalia ndani ya moyo wangu, inawezekana ninazo chembechembe fulani, na hata wanachangia wote wa CCM wanazo chembechembe za kwa nini inatoka, wanaweza kuwa nazo vile vile. Ule wivu wa kawaida lazima uwe nao. Hata leo mtoto mdogo leo ukimpa kitu alafu ukiondoa, lazima utataka kujua. Kwa hiyo chembechembe za wivu lazima.
Nikiripoti MCL Matukio, Juliet Ngarabali, Pwani.